Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tuko kwenye mjadala mpana wa maswali magumu yanayohusiana na uchumba, mwendelezo wa kipindi cha Chungu na Tamu za Ndoa, ambapo Baba Kirwasha alizungumzia swala la kukosea kuchagua mchumba ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea ndoa nyingi kuwa ndoana, kwa maana ya kuharibika, kuvunjika au kutokuwepo kwa maelewano ndani ya nyumba. Tunaendelea na mjadala wetu. Baba Kirwasha, nimeenda kuposa mchumba. Baada ya kumposa mchumba nikakubaliwa. Baada ya kukubaliwa mchumba, maana yake katika dunia sasa hivi inawezekana yule mchumba sio kizamani zamani mchumba yuko ndani, hapana. Inawezekana mimi niko naye chuo, mchumba anasoma chuo, yeye pia mimi pia nasoma chuo hicho hicho, tunakutana, tunafanyaje? Kuna mambo ambayo mimi natakiwa kushare na mchumba wangu na kuna baadhi ya mambo ambayo sitaki kabisa kushare. Naposema kushare, maana yake kuna baadhi ya mambo ambayo naweza kumfanyia yeye akanifanyia, na mengineyo. Kwa sababu kwa nini nauliza hivyo? Nauliza hivyo kwa sababu dunia sasa hivi imegeuka, mtu akishakuwa na mchumba wake anakuwa kana kwamba ni mme wake au mke wake. Sheria inaruhusu mimi nishare nini na mchumba wangu?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mchumba ni mchumba na wala hajakuwa kwamba ni mke na wala hajakuwa kwamba ni mume, yani kwamba mtu kuwa ni mume wake tayari au ni mke wake tayari, kiasi kwamba wangekuwa kwa hivi ni uhuru kufanya kila wanalotaka, ile jambo ambalo Mungu ameharamisha kwao. Lakini kwa sababu hawajakuwa ni mtu na mke wake, bado ni wachumba, kuna mipaka. Mipaka yenyewe ni kama ile ile ya mwanzo, wakati ule hawajakuwa wachumba. Ni haramu yani mwanamume na mwanamke kukaa pamoja akiwa watu wawili tu, dini imekataza. Na hata akiwa ni mchumba, uharamu uko pale pale, bado yule ni ajnabia, hajakuwa ni nani wako. Kwa hiyo hairuhusiwi kukaa wewe peke yako na mchumba wako.
Ndio.
Aidha hata uende nyumbani kwao ukamkabaki nyinyi mko chumbani peke yenu, pawe na mtu watatu, pawe na watu wengine. Na kama ni sehemu nyingine unataka kuonana naye, basi kuwe na mtu mwingine tena anawaona kwamba mnaongea, kwa sababu huruhusiwi kumbusu, huruhusiwi kumshika hivi kumkumbatia, hajakuwa halali yako yule. Kwa sababu kama tunavyoona ndoa vile vile, uchumba sio ndoa. Uchumba unaweza ukafikia mahala pesa zikatolewa na siku ikatajwa ya ndoa, lakini pia ndoa ikafa. Kwa hiyo huyu si mkeo, ni mchumba wako. Hii uchumba ni kuonyesha kwamba wewe unataka kumuoa yule na umeblock, hakuna mtu mwingine akuja kunani, lakini bado sheria imekutahadharisha vile vile ni haramu kukaa naye pamoja, ukamkumbatia, ukampiga busu, sijui nini, haifai.
Ni mambo mazito sana haya, kwa sababu unayozungumza Baba Kirwasha amekuwa ni mazoea. Yaani mchumba kumhug, kuna neno linatumika kumhug mchumba wake, amekuwa ni mambo ya kawaida. Mchumba kukaa faragha na mchumba wake kumlisha amekuwa ni mambo ya kawaida. Kukumbatiana ni mambo ya kawaida. Ashakumsi matusi kumpakata ni mambo ya kawaida. Labda niulize swali. Haya mambo haya, mimi nina mchumba nikawa nayafanya haya mambo, yani nikawa huru kwa mchumba wangu nusu ya mke wangu niliyemuoa, na uwezo wa kumpakata na uwezo wa kumhug na uwezo wa kufanyaje, kikabaki kitu kimoja tu, lile tendo ambalo Mwenyezi Mungu amelihalalisha. Haya mambo yana athari yoyote na mchumba wangu baada ya kuoana?
Naam, kwa kweli swali zuri, yana athari kubwa sana. Athari kubwa sana. Kwanza mnamkosea Allah.
Sasa
Mnapata dhambi. Nyinyi mnataka kuingia kwenye jambo ambalo Allah amewaamrisha na analiridhia, na yeye mwenyewe akasema mkija mkilifanya, wajala bainakum mawaddata wa rahma, Allah anaweka upendo. Lakini sasa mnataka kuliendea jambo la kheri, lakini mlimweka mbele ni shetani. Kwa hiyo jambo hili analisimamia shetani.
Ndio.
Popote anapoingia shetani hapana kheri. Hakuna shetani ambaye anawema na mwanadamu.
Ndio.
Awe atakavyokuwa. Wapo watu wanasema mimi na shetani wangu, shetani mzuri nini? Hakuna shetani mzuri. Kwa hiyo athari yake jambo hili ni kwamba pia Asilimia kubwa, sehemu kubwa ya upendo mnaimaliza nje ya ndoa.
Ndiyo. Ya ndoa.
Mkishaingia kwenye ndoa ndio mnakaa kidogo tu tayari mshavuruga. Kwanza ni lipi ambalo itakuwa hamjalifanya nyinyi?
Mm.
Maana hapa mwanzo hapa kuna watu mpaka mtu anataka kuact kwamba yeye anampenda sana mwenzake, kwa hiyo akiingia kwenye ndoa ndio ni zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anamfanyia jambo ambalo hata hawezi kulifanya akiwa kawaida, kwamba ana act tu. Kwa hiyo anamaliza vitu vyote.
Mm.
Akishaingia kwenye ndoa hamna kitu, ndio mara moja tayari penzi lile limefubazi, limeshuka nini, mapenzi hamna tena, kila kitu umekimaliza, kwa hakuna kipya.
Mm.
Lakini mtu unakuwa na hamu hiyo siku itakuwaje yule mtoto mimi nikimchukua, na yule itakuwaje yule kijana nikiwa naye, mkiingia mle mambo yanakuwa ni mazuri, alafu Mungu kaingiza mkono wake moja kwa moja pale, kwa sababu mmelinda mipaka yake. Lakini hawa wa hivi wako na shetani mpaka wanaingia kwenye ndoa, shetani naye anakuwepo na anataka kuvuruga, maana shetani hataki watu wakae hivi.
Mm.
Kwa hiyo athari ni kubwa. Ile wewe umeposa basi kuta uondoke, kuna wengine aondoke nyumbani kwa wakwe.
Mm.
Akifanya hivi kenyeti kakaleta kapeleka sijui keki, akifanya hivi kapeleka chocolate. Zawadi si mbaya kumpelekea mchumba wako.
Mm. Ndio.
Unaweza ukaenda mpaka nyumbani ukapeleka zawadi, inajenga upendo na nini, lakini hii mipaka iliyowekwa na Allah usifanyeje?
Mm. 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 Lazima izingatiwe.
Usipoizingatia unajitafutia matatizo wewe mwenyewe kwenye ndoa yako.
Mm. Aisee, ni hatari sana. Katika klipu iliyopita ulitaja vigezo vya mwanaume kuoa, ukaitoa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema atakapokujieni mtu ambaye mnaridhia tabia yake na dini yake, fazawijuhu. Ikaendelea kule, na kama msipofanya hivyo, msipomwozesha, kuna fitna mbele na ufisadi ulio mkubwa. Na maswali matatu kulingana na hii hadithi. Kwanza kuna man tardaunahu, kama sijakosea, dinahu wa khuluquhu, dini yake. Tunapozungumzia dini ya mwanaume, mimi nina mtoto wa kike, anakuja kijana anataka kuposa kwenye familia yangu mimi, dini yake ninachokiangalia zaidi concept ya dini kwa pande zote mbili, licha kwamba upande wa mwanamke bado hatujaingia dini. Tunaangalia mwanaume yule anayeijua dini kwa maana ya kusoma dini, kwa sababu inawezekana kuna mwanaume anaijua dini alafu kuna mwanaume yeye haijui dini, lakini yeye walillahi alhamdu ana hofu ya Mungu. Vitu viwili tofauti. Unaweza ukamkuta mtu ana hofu ya Mungu lakini haijui dini, hajasoma dini, anajua dini tu kwamba 1 2 3, ana hofu kabisa ya Allah. Tunawaona watu kama hao. Lakini kuna ile dini mtu kasoma, ana ma masters, ana madegree, akija ukimwambia soma Qur'ani, kama ulikuwa unaoga basi utatoka na povu bafuni, unasema kabisa alhamdulillah rabbil alamin, mwanangu kapata mume. Dhana ya dini inayozungumziwa hapa ni dini kitu gani?
Naam. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa kweli hili ni tatizo katika jamii kwamba dini, mtu mwenye dini awe ni mke awe ni mume, watu dini hajaelewa.
Mm. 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 Mm.
Tunapoambiwa tumuozeshe mtu mwenye dini au tunaposema mtu mwenye dini, mtu mwenye dini hasa kinachokusudiwa ni mtu ambaye ameisoma dini akaifahamu dini kwa usahihi na akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini.
Mm. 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 Hapo samani, kabla hujaendelea. Kwa hiyo kwanza awe ameisoma dini, anaijua dini, lakini akaifahamu ile dini, lakini mwisho akawa anaifanyia kazi yale mafunzo ya dini.
Ameisoma dini, anaijua dini, yale mafunzo ya dini.
Vigezo hivi vitatu au viwili ndio vinanifanya mimi nijue huyu dini yake, si ndio? Kwa hiyo kama kwa mfano akawa amesoma dini lakini haifanyii kazi dini, mimi ndio baba mwenye mtoto wa kike, hicho kigezo hakipo, hakipo.
Akipo hicho. Maana kuna watu wamesoma dini lakini hawaifuati dini. Maana ya kusoma dini, maana ya kusoma kokote kule ni kwamba ile elimu ifanyie kazi.
Mm.
Ndio maana ya kusoma.
Mm.
Ikiwa huifanyii kazi, ndio kule kama thalil himar yahmilu asfara, haina faida.
Yahmilu asfara. Okay.
Ni kama mtu una silaha Kali za kumuua labda simba au adui.
Mm. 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 Mm.
Sasa adui amekuja, lakini huwezi kuzitumia, sema mimi atanikoma leo, lakini uifanyii kazi ile silaha, faida yake ni nini?
Kwa hiyo siku anakuja mwanaume kuja kuposa mimi na binti yangu, natakiwa kwanza nimpime kwamba je, dini anaijua?
Ndio. Na utampima vipi hiyo kwamba huyu ana dini?
Mm.
Si amesoma dini, ameifahamu.
Mm. Mm.
Sasa kuna ile khuluqahuna, tabia za yani hii elimu ya dini uliosoma, mafunzo ya dini, matokeo yake ni ile tabia ile.
Mm. Khuluqahu, tabia. Mm. Tabia.
Tabia si ndio vitendo sasa unavyofanya.
Ndiyo, sawa.
Je, ndio dini vinaendana na dini?
Mm. Mm.
Kama vile alivyokuwa Muhammad, kana Mungu anamwambia Muhammad, wa innaka la ala khuluqin.
Mm. La ala khuluqin adhim. Naam.
Sasa khuluq adhim yenyewe ni ipi?
Mm.
Katutafsiria nani kule? Nani? Bibi Aisha alipoulizwa, kana khuluquhu alquran.
Mm. Bi Aisha radhiallahu anha. Al-Quran. Naam.
Qur'an na mambo mabaya, tabia nzuri.
Mm. Haina mabaya.
Kwa hiyo dini tutaona ndo pale, ndio maana ikaja ile khuluqahu wa dinahu.
Mm.
Yani hapa Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ufasaha wake nini katuwekea mambo vizuri.
Ni yale yale.
Yani dini yenyewe tabia hizi, maana dini ni tabia, Sheikh, asikwambie kitu, asikwambie mtoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo dini tutaijua kwamba tabia zako, kama ni kuswali unaswali, kufunga unafunga, uko muamala wako na wenzako tunauona ulivyo, una tabia nzuri, na hakuna tabia nzuri ikapatikana mahala popote zaidi ya kwenye dini.
Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. Okay, sawa.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo dini ni kwamba unaijua na unaifanyia kazi, umeifahamu vizuri na unaifanyia kazi.
Mm. Hadithi ya Mtume ya mwanzo, man istataa minkumul falyatazawwaj.
Hadithi ya Mtume. Naam. Minkumul baa falyatazawwaj.
Ibaahi.
Ehe.
Katika hadithi hii ya Mtume hatukuti Mtume alikuwa anaongea na ya maashara shabab.
Ya mashara shabab.
Anaongea na vijana.
Ndio.
Sawa. Vijana mwenye uwezo aoe.
Ndio.
Mimi anakuja kijana Othman anataka kuoa kwangu. Vigezo nilivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, dini yake, tabia yake.
Naam. Ndio.
Hichi kigezo hiki katika hii hadithi hajakisema Mtume.
Ehe.
Swali langu la msingi, je, Mtume alikuwa anawaasa vijana uwezo wao, mwenye kuwa na uwezo aoe? Lakini Mtume hajazungumza kwamba mimi anapokuja mtu kuoa lazima niangalie pia baa yake, uwezo wake. Iko sahihi?
Mtume kashasema Sheikh. Kasema man istataa minkumul baa falyatazawwaj.
Naam.
Hakuachia hapo hapo. Alafu alikuja akawaambia wanaooa na wanaooza, wazazi na wale wanaolewa.
Ndio.
Lakini hapo hapo mwenye uwezo si anakwenda kutia timu kwa wale watu wenye nyumba yao.
Ndio.
Wale wenye nyumba waambiwa idha atakum man tardhauna, ana uwezo lakini man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu.
Ndio. Okay, sawa. Kwa hiyo vijana, nadhani mnamsikiliza shekhe. Kuna mahusiano baina ya hizi hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, Mtume alikuwa anawaambia vijana uwezo, mkiwa na uwezo oweni. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuoa lazima ujiangalie una uwezo ambao ameuzungumza Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Usije ukaenda kwa watu unajiona una uwezo, hauna uwezo, alafu unaenda unawaambia watu bwana Mtume kasema 1 2 3. Hapana, kigezo cha uwezo ni kigezo cha msingi sana. Baba Kirwasha.
Alafu pia hapo hapo ndoa ni nini?
Ndio.
Ndoa ni nini? Si ibada?
Ibada.
Kuna ibada inayofanywa bila elimu?
Hapana.
Kwa hiyo ukitaka kwenda kuoa kwamba unaenda kufanya ibada, isomee hii ndoa.
Ndio. Isome.
Ehe, ndoa yataka kuseleza uwe na elimu ya ndoa, kwa sababu ndoa ni ibada.
Ndio.
Ndoa zinakwenda kuchoma watu Sheikh.
Ndio.
Kwenye ndoa kuna haki za watu. Kwenye ndoa Allah anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema, kwamba ni wema upi. Kwa hiyo lazima uwe na elimu ya ndoa. Kwa hiyo ibada yoyote haingiwi hivi hivi bila kusomewa, na ndio maana Allah alipotuambia kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ametuumba sisi tumwabudu yetu, hakutuacha hivi hivi.
Ila liyabudu.
Akaleta mitume, akaleta na vitabu. Mimi nataka niabudiwe hivi na hivi, walimu wangu au vitabu vyangu watawafundisha nyinyi. Kwa hiyo ndoa, kuna elimu ya ndoa lazima uwe nayo, kwa sababu ni ibada. Ibada haitaki uingiliwe hivi hivi kimbumbumbu, lazima kuwe na nini. Kwa hiyo wanatakiwa watu wasome elimu ya ndoa kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Watu wanatakiwa wasome elimu ya ndoa kabla hawajaingia katika ndoa. Ndugu mtazamaji, tupo kwenye mada kuntu, mada muhimu sana na mada adhima ambayo kwa namna moja ama nyingine nadhani unaweza kupata faida kubwa sana. Baba Kiruasha, tuende kwenye vigezo vya Rasuli sallallahu alaihi wasallam alipovisema unapotaka kumchagua mwanamke. Tukumbushe kidogo ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tuingie kwenye mjadala.
Naam, kwanza dini yetu ndio imetuambia tuoe. Huyo mwenyewe aliyetuumba sisi Allah ndo katuambia tuoe, kasema fankihu ma taba lakum minan nisa, tuoe. Alafu na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akatuambia tuoe. Wote lao ni moja hawa. Lakini kwa huruma za Allah na mtume wake na upendo wao hawakutuacha kwamba wakatuambia tuoe tu wakatuacha hivi hivi. Wakatuonyesha na kutuelekeza ni watu gani wanaofaa kuolewa, na kwa upande wa wanawake ni watu gani wanaofaa kuwaoa.
Sawa sawa.
Tukija kwa upande wa mwanamume, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeka hadithi wazi kwamba idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawiju, akiwajia mtu ambaye dini yake mnaipenda, tabia yake na tabia nzuri, basi mpeni mke. Wa illa mtafalu, msipompa mke, takum fitnatu fil ardi wa fasadun kabir, itapatikana fitna kubwa katika ardhi na uharibifu mkubwa. Kwa hiyo kigezo ni kwamba tumuozeshe mtu ambaye ana dini, kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita kwamba dini ni nini. Kaisoma dini vizuri, kaielewa na anavifanyia kazi vile vitu alivyovisoma, yani mafunzo yale ya dini anayafanyia kazi.
Kabla samani hujaendelea, unaposema fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, miongoni mwavo inawezekana mmekataa kumwezesha yule mtoto.
Nimekataa kumwozesha sana mtoto. Mtu amekuja na sifa hizo, nyinyi mna sifa zenu mnazozijua nyinyi, mkaona huyu mumkatalie. Fitna ndio itakayopatikana, pengine hawa hawa kwa sababu tayari wenyewe wanapendana, wanaweza kwenda kufanya ufuska. Hiyo ni fitna, zinaa.
Zina.
Ehe. Au hata kama hawatofanya wao, huyu ambaye mmemnyima na hakutokea tena mtu, binti ameshakuwa. Kama tunavyojua kwamba mwanamume anavyomhitajia mwanamke, mwanamke anavyomhitajia mwanamume ni kama mwanadamu anavyohitajia chakula, maji na hewa ya oxygen. Sasa watu. Kwa hiyo ameshafikia kuolewa, nyinyi mkaeka ngumu, amekuja mtu anayefaa kumwoa. Baada ya hapo lazima atakwenda kufanya mambo ya ajabu, kwa sababu ni mambo ya kimaumbile. Hii ndio fitna ambayo itapatikana.
Sawa. Na tunaona fitna nyingine hapo, niongezee, tunaona kuna baadhi ya watoto wa kike anakwenda mtu anakosa, anakataliwa, anampa mimba. Ni fitna.
Fitna hiyo.
Fitna ni kweli kabisa.
Hiyo ni fitna. Na watoto mitaani watapatikana, maana mtu atakwenda kuzalishwa tu kwa nini namna.
Okay, sawa. Sawa. Tuje kwenye vigezo vya mwanamke
Naam.
anayetakiwa kuolewa. Hadithi ya Mtume ile, anaolewa mwanamke kwa mambo manne
Ndio. Mwanamke amekuwa na mambo mengi zaidi, lakini ni lile lile moja, ila yamekuwa mengi zaidi kwa sababu unajua mwanamke ndio Mtume anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe bora namba moja kabisa dunia, almar'atu salihah, ni mwanamke mwema.
zaidi. Ndio.
Utulivu kwa mtu haupatikani ila unapatikana kwa mwanamke. Semaje kule Allah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilaiha.
An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Naam.
Kwa hiyo lazima kwa hiyo sehemu ya kupata utulivu Allah ameiwekea vigezo, ameweka mambo, sababu za ule utulivu. Mwanamke imetakiwa ukitaka kumwoa awe kwanza awe ni mzuri,
Jamaliha.
jamaliha, uzuri, mali, hasabu yake, fahari yake, labda ukoo wake, alafu dini imewekwa ya mwisho.
Maliha.
Kwa kabla tujazungumzia dini, jamali ya nini? Jamali, lile jicho linafurahi likimuona Yule mtoto wa kike. Hii inapelekea pia ndoa yenu kudumu, maana unaangalia kitu ambacho unakipenda,
Ukimwangalia wafurahi, ana sara.
wafurahi. Idha nadharta ilaiha saratka, naam,
Na ukimuona unavutiwa.
wafurahi, utaki kutoka ndani.
Mtazamaji, ukimuona unavutika, sio una naam, shekhe wangu endelea. Jamali.
Lakini kama hakuna uzuri, ukimwangalia waangalia kando, yani hupendi wewe, utakaa na kitu ambacho hukipendi.
Hakuna.
Kwa hiyo huu uzuri umewekwa ili ile kupatikana, yani kule
Kwa hiyo hiyo walijamali ha vijana wa sasa, tuna msemo wetu tunasema yaliyomo yamo.
unasemaje? Kwa hiyo uzuri una nafasi yake, lakini uzuri uwe pamoja na nini?
Mashallah.
Tutaongea walimaliha.
Mali.
Mtoto wa kike akiwa na mali pia sio mbaya kwake, kwa maslahi ya kidunia na mengineyo, atakusaidia na hii na hii.
Sio mbaya. Lakini kwa kuongezea hapo katika swala la mali, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija Kibopa, alhamdulillah.
Ali nani kule sawa, lakini mali isiwe peke yake, iwe na nini, tutakuwa kuzungumza baadaye, na hata ukoo, kwamba ukoo wao mashallah sio ukoo wa udhalili udhalili, watu wafuta bangi, sijui ni ukoo ambao ni ukoo, naam.
Ndio ukoo. Ashrafu, ukoo, mashallah.
Vyote hivi vinahitajika, lakini sana mwisho Mtume akamalizia, hakutaja kama alivyotaja hivi mara moja, akasema fadhfar bidhati dini tarbati yadak, yote yote hayo, lakini mpate mwanamke mwenye dini.
Sawa. Mashallah.
Usipompata, watu wale wasema unkula huu na hasara juu, yani kwamba mikono yako imeshika mchanga. Kwa hiyo akiwa na dini, akiwa na uzuri, awe na dini. Akiwa na mali, awe na dini. Akiwa na ukoo sio kifahari awe na dini. Na dini nayo imetajwa peke yake. Mpate mwanamke mwenye dini, usipompata umekula hasara. Lakini ukimpata ambaye ana yote haya, ndio mmepata mwanamke bora duniani.
Maana yake ni kwamba, nachokuelewa mimi sasa kwa niaba ya watazamaji, maana yake ni kwamba inawezekana vigezo vyote vitatu yule mwanamke akawa hana, lakini ana kigezo cha dini.
Ndiyo. Na ndiyo
Sawa.
dini ndio inaunga vitu vyote sasa hivi. Hivyo vingine haviungi, vyote vikiwa kwa pamoja vitatu, hakuna dini, ni sifuri, sifuri. Lakini akiwa na mali ana dini safi, akiwa na uzuri ana dini safi, akiwa si ukoo wake ndio na dini safi. Lakini dini ikibaki peke yake imebeba vitu vyote hivyo. Dini ndiyo mali, dini ndiyo uzuri, dini ndiyo fahari, dini ndiyo dini.
Dini ndio kila kitu. Shukrani za dhati, nikushukuru sana, niendelee kushukuru kwa kuendelea kusubscribe channel yetu na kuendelea kuview na kuangalia baadhi ya vipindi vinavyoendelea.